Okay, mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com. Jina langu nafahamu kabisa hata wewe unalifahamu kama ni mfuasi mzuri wa Simamia TV. Lakini kwako mgeni ambaye ndo unatazama Simamia TV kwa mara ya kwanza, jina langu mimi ni Anko G. Lakini bwana, nyuma ya kamera yupo Mwafrika akiwa anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini siku ya leo tuna surprise kubwa sana kwa ajili yako, kwa sababu kama ulivyoona nimekuja na mzigo wa nguo huu hapa. Naona huu mzigo. Huu mzigo naenda kuukabidhi kwa mtu special ambaye tuko naye kwenye kipindi cha siku ya leo. Unataka kufahamu ni nani? Tulia kama ulivyo. Dakika chache tu utamuona akiingia hapa, atajitambulisha, au nimtambulishe kabla. Anyway, naweza nikamtambulisha kabla. Anaitwa Tyner. Naamini utamuona kwenye kipindi cha leo. Na mimi moja kwa moja kabisa kwa heshima na taadhima kubwa namkaribisha Tyner ndani ya studio zetu za Simamia TV kwa mara ya kwanza. Karibu. Unajua, kwa heshima na taadhima, Anko G anasimama kwenye kiti chake kwa ajili ya kumpokea Tyner. Tyner, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Unaweza kukaa kwenye kiti chako, lakini leo kama nilivyosema kwa mtazamaji wa Simamia TV, surprise yenyewe niliyokuambia ndio hii hapa. Na mimi unaweza kumuona ni mdada mrembo kabisa, mdada ambaye kiukweli nisiseme mengi sana, lakini Tyner karibu sana.
Nashukuru sana, nimefurahi leo kufika katika studio za Simamia kwa mara ya kwanza, nimeweza kuonekana, kikweli ni jambo la furaha kwangu.
Tyner, kuna mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV wakati huu, labda anajiuliza Tyner amekuja kufanya nini Simamia TV?
Ndio.
Na Tyner Simamia TV atakuwepo kama nani? Karibu.
Kama ambavyo mnaniona nimekaa kwenye hichi kiti na tutaendelea kuwa pamoja kama mtangazaji mpya wa Simamia Media.
Jamani mtazamaji huko uliko, piga makofi kabisa kwa Tyner yake wewe. Mtazamaji wa Simamia TV, basi kwa utambulisho huo kwamba Tyner ni mtazamaji wetu katika vipindi tofauti tofauti ambavyo vitakuwa vinapatikana hapa Simamia TV, lakini kwa sababu tayari ni staff mwenzetu Tyner, kuna mavazi ambayo sisi huwa tunavaa kama t-shirt hii ambayo baada ya kuingia reception umevalishwa, t-shirt imeandikwa Simamia TV na umependeza.
Ndio. Kama nilivyoanza leo. Yes. Nimependeza.
Lakini tunazo nguo nyingi sana.
Ndio.
Lakini nitoe tahadhari, kuna watu ambao labda wanaweza kawa wanajiuliza hivi sare ya Simamia TV ni ipi? Nitazitambulisha leo kwa sababu tunaye mgeni ambaye tunaenda kumkabidhi mzigo huu kama nilivyokuonesha.
Ndio.
Sasa labda kwa kifupi tu ni kwamba tuna shati kama hili hapa la rangi hii.
Ndio. Ndio.
Waswahili wanasema ni rangi ya blue bahari.
Blue bahari.
Asante kwa kunisaidia Tyner.
Yes.
Wanawake mna akili sana.
Nilijua utapata shida.
Ina, yeah, of course. Ina logo ya Simamia TV rangi nyekundu, lakini kwa chini hapo maneno ya Simamia TV yameandikwa kwa herufi nyeusi na staff pia imeandikwa kwa herufi nyeusi.
Ndio.
Kwa hiyo ni Simamia staff. Hii ni special kwa ajili ya wafanyakazi wa Simamia TV. Na kukabidhi.
Ndio. Shukran sana.
Na kukabidhi, na kukabidhi, na kukabidhi kama hivyo.
Ndio.
Lakini kuna hii hapa
Ndio.
Simamia TV rangi ya maruni. Waswahili wanasema rangi, damu ya mzee.
Ndio.
Sasa sijui damu za wazee wakizeeka zinakuwaje, sielewi. Simamia logo yetu hii kama inavyoonekana rangi white kama hivi. Kwa hiyo ukikutana na mtu amevaa hii, basi jua huyu amethibitishwa, ameidhinishwa kama tunavyomuidhinisha Tyner siku ya leo.
Shukran sana.
Ehe, na mkabidhi ya pili hiyo.
Ndio.
Lakini tunayo shati ya tatu. Tunayo shati ya tatu ambayo ni hii. Inaitwa dark blue. Dark blue ambayo unaona hapo logo yetu imewekwa kwa rangi nyekundu pamoja na white kama hivi, lakini staff ipo inaonekana kama kawaida kwa uthibitisho kama tunavyomthibitisha Tyner siku ya leo na kukabidhi tena.
Ndio. Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo nimeendelea kuitambulisha au kutambulisha mavazi haya kama hii, nayo pia ina neno press, Simamia TV press nyeusi, lakini Simamia TV nyekundu. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya mavazi ambayo tunavaa. Kwa hiyo utakuwa unaitumia ukiwa umevaa vazi lako la kawaida na Utakuwa ukipendeza pia.
Na hata studio naweza nikaivaa pia.
Hata studio unaweza ukaivaa pia.
Tofauti na studio.
Hata ukitaka sasa hivi naweza nikakuvalisha na ukapendeza.
Ndio, ndio.
Namna hii naweza nikakuvalisha. Lakini kwa ndani ipo hii ambayo ina ni nyeusi, labda kwa hapa nani yake ina white na nyekundu kwenye logo yake, lakini kwa huku pembeni inakuwa ina rangi nyekundu kama hii.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini nitoe tahadhari, kuna watu ambao wana mavazi yameandikwa logo ya Simamia TV, inaweza ikawa ni nyekundu, inaweza ikawa ni nyeupe, inaweza ikawa ni karoti, rangi ya karoti, inaweza ikawa ni rangi nyingine yoyote ile.
Mm. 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 Mm.
Wale ni mashabiki zetu kwa sababu zile zinakuwaga hazina staff wala hazina press.
Ndio.
Kwa wale ni mashabiki zetu ambao wanaendelea kututangaza mtaani. Kwa hiyo tena tunaweza tukakaa tukapiga story mbili tatu, lakini pia naamini leo utaenda kuwa promise kwa watazamaji wa Simamia TV, Tyner anakuja kufanya nini Simamia TV, atawafanyia nini wadau wa Simamia TV.
Mm. Ndio. Mm.
Karibu sana.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa Simamia Media kwa kuniona mimi nastahili kuwa sehemu hii. Maana ni kuna waandishi wengi.
Wakati unaendelea na kusaidia kupunguza mzigo huu, baada ya kipindi utaweka kwenye begi lako, na tutaendelea.
Ndio. Nionekane vizuri. Ndio. Mm. Kwa kuona kwamba mimi nastahili kuwa hapa, na kikubwa ni waahidi tu watazamaji wa Simamia Media kwamba nitakuwa hapa kwa ajili ya kuwahabarisha yale matukio mazima yanayoendelea hapa Ngara, Tanzania, duniani kwa ujumla, na burudani nyingine kadha wa kadha.
Tyner, tunaona wewe ni mgeni kwa hapa Ngara.
Mm. Mm.
Umetokea huko majuu, Wahangaza wenyewe wanaita majuu huko. Umekuja Uhangazani. Kwa hizi siku chache ambazo umekuwepo hapa, ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi na kukufurahisha na ukaona labda pengine Ngara panafaa au hapakufai?
Ndio. Mm.
Japokuwa hujaongea kama hapakufai, ila karibu kwa hiyo.
Yaani kwanza umeongea tafikiri nimetoka, mtu anaweza akaogopa akasema nimetokea nchi za nje, kumbe ni wa hapa hapa Tanzania.
Okay.
Kiukweli tangu nifikie hapa Ngara nimefurahishwa kwanza na hali ya hewa ni nzuri. Huko tulipotoka ni kuna joto aisee.
Okay.
Lakini tangu nilifika hapa kuna hali fulani hivi, ile baridi nimeipenda. Mwingine anaweza akasema baridi kali, akaogopa, lakini mimi nimependa. Lakini vile vile watu wa Ngara ni wakarimu, wana upendo, nilikaribishwa vizuri mpaka hivi sasa nimepata marafiki wapya, ninajua baadhi ya maneno ya Kiangaza, nimejifunza vitu vipya. Unajua nimetoka mbali eh?
Okay.
Yes.
Tyner, mimi binafsi nakukaribisha, naamini hiki ni kipindi chako cha kwanza, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022.
Ndio. Mm. Ndio.
Naamini historia kubwa imeandikwa kupitia Simamia TV na wadau wa Simamia TV.
Mm. Ndio.
Naamini hii ni historia mpya kabisa kwao. Hiki ni kipindi cha studio, lakini tunatarajia labda pengine utakuwa unafanya vipindi pia vya mtaani vingi, kwa sababu jamii inakuhitaji, hususan sisi tumekuwa madume bwana.
Mm. Ndio.
Mimi na Mwafrika kila siku ndo tunaonekana tuko mtaani, lakini wapo watu wa jinsia ya kike naamini kupitia wewe wanaweza kufunguka hata yale yaliyo mengi kupitia wewe.
Mm. Ndio. Ndio kweli.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana na tunaamini unaenda kufanya mambo mazuri na makubwa, hivyo labda tu uambie ni surprise zipi kwa uchache, sio zote, hata moja au mbili ambazo unataka kuandalia.
Sasa ushasema surprise. Ushasema surprise, yani wasubiri wawe attention muda wowote kwa ajili ya kufuatilia vipindi vyote vinavyoendelea hapa Simamia Media.
Lakini pia tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi hiki, ni kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na mtazamaji wa Simamia TV? Kuna ambaye amesubscribe, ambaye kila siku anapata notifications za vipindi vyetu na anafuatilia, na ambaye ametazama tu lakini bado hajasubscribe, hebu ongea naye.
Mm. Kwanza kabisa kwa wale ambao washa subscribe Simamia Media, nikupongeze maana haujakosea. Umefanya chaguo sahihi kuchagua Simamia Media kwa sababu taarifa zetu ni za uhakika, za kuburudisha na kuelimisha, ambapo utajifunza vitu vingi tu. Lakini wewe ambaye umesubscribe, chukua nafasi hiyo kumshawishi na mwingine aweze kusubscribe Simamia Media kwa ajili ya kupata vitu vizuri ambavyo sisi tunawaandalia nyinyi. Usiwe mchoyo, hebu mwambie na mwenzio.
Mtazamaji wa Simamia TV, tumekuwa na Tyner katika kipindi cha leo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kuweza Kusikika na kuonekana katika runinga yako ya Simamia TV, na amesema mengine ni surprise, hawezi kuyasema bali atakuwa akiyatenda na kuyatimiza kwako wewe mtazamaji, na naamini utafurahi na kuenjoy kabisa.
Ndio. Ndio.
Basi jina langu mimi ni Uncle G, nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika akiwa anahakikisha unaona kila kitu katika surprise hii, kwa sababu mwanzo nilikwambia kipindi hiki ni surprise, na kweli kimekuwa surprise kwako kwa sababu ulikuwa hujawahi kumuona Tyner kupitia Simamia TV.
Ndio.
Lakini nikwambie tu Tyner ni mtu ambaye kwanza anaipenda kazi yake ya uandishi wa habari, lakini pia akaenda kupoteza miaka yake huko chuoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuja kwa ajili yako kukuletea vile ambavyo unastahili kupitia Simamia TV.
Sana.
Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com.